Ambapo taarifa zaidi inayofungamana na masala hayo hayo ya kesi ya ICC utaweza kuzipata baadaye kwenye taarifa zetu. Kando na hayo, mmoja wa mawakili wanaomwakilisha waziri wa zamani Musikari Kombo ameuawa kwa kupigwa risasi huko kaunti ya Bungoma. Wakili Peter Wanyama Wanyonyi aliuawa mwendo wa saa 7 usiku wa kuamkia leo pale alipokuwa akirejea nyumbani kwake baada ya kutoka kwenye mkutano mjini Bungoma. Ali Manzu anatuarifu zaidi.
Wakili Peter Wanyama Wanyonyi anayemwakilisha Musikari Kombo kwenye kesi ya kupinga uteuzi wa seneta wa Bungoma Moses Wetangula aliuawa na watu wasiojulikana kwa kumpiga risasi ya karibu kifuani mwake usiku wa kuamkia leo. Ni kisa kilichotokea alipokuwa akirejea nyumbani kwake kaunti ya Bungoma, huku polisi wakithibitisha mauaji hayo na kuongeza washukiwa waliomuua hawakumuibia chochote.
Waliweza kumpiga risasi na akaaga hapo hapo. Mahali alipigiwa tumeweza kurokota maganda ama cartridge ya bunduki ya aina ya AK-47.
Inaarifiwa wakili huyo alimpigia simu mkewe kumwarifu anaelekea nyumbani kabla ya kuvamiwa nje ya lango kuu. Mlalamishi kwenye kesi hiyo Musikari Kombo amesema maisha yake yamo hatarini hasa baada ya kupokea vitisho.
Wanyama is my advocate, and you cannot take it lightly and stand there and just say it's normal thuggery. It's not possible. Within the people around me, there have been a lot of threats.
There have been threats to lawyers. There have even been threats to judges in this county. And we are not taking this lightly. And Bwana OCPD, if you are jumping to conclusions, we are going to demand that you leave this county and we have a fellow who can work and investigate properly.
Kulingana na jamaa ya marehemu, mwathiriwa amekuwa kwenye mikutano mirefu mjini Bungoma hapo jana kabla ya kuelekea nyumbani.
Mimi na bibi yangu kufika kwa geti yake, nyuma ya gari yake, the body was lying in a pool of blood. That was around 20, almost half past midnight when I saw the body.
Kifo cha mwathiriwa kimejiri wakati ambapo ikiwa zimesalia siku 10 kabla ya mahakama kuu kutoa uamuzi dhidi ya kesi hiyo. Aidha, mapema mwezi Mei mwaka huu kaunti ya Bungoma ilikumbwa na misururu ya uvamizi iliyoacha makumi ya wenyeji wameuawa huku watu kadhaa wakijeruhiwa. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.